Kwani nani yake?
Dada yake wa Yandi.
Alihama tangu mwezi uliopita.
Haya.
Vipi mdogo wangu, mbona siku hizi nakuona huko, yani upo tu hauna amani, una furaha, nini shida? Mm.
Shemeji yako.
Kafanyaje tena?
Yaani Baraka huwezi amini. Tangu alivyojua kama na ujauzito wake. Nikipiga simu hapatikani tu, nikitoa meseji delivered. Ninapata shida nafanya.
Baraka huyo huyo kipindi kile mnapendana wenyewe. Toka lini mambo hayo? Ushaje labda kuuliza kwa marafiki zake wapi na wapi?
Nimeuliza kwa marafiki zake wamenielekeza hadi kwake. Nimeenda pale nimeulizia, mwenyewe amehama.
Sasa shoga yangu au mdogo wangu, bora tu nikwambie kitu. Natamani leo ujue uje kujua hili, maana mwanzo nikashindwa hata kukwambia. Yule mwanaume alikuwa anatembea naye yule ni mume wa mtu, mdogo wangu.
Baraka ni mume wa mtu.
Na maana huyo Baraka alikuwa hajakwambia kama ana mke?
Baraka hajawahi kuniambia kuhusu hilo.
Sasa ngoja nikwambie mdogo wangu, huyo Baraka kuna mambo mengi tu kakuficha. Yaani Baraka ni mume wa mtu na ni mke wake ni rafiki yangu mimi, pika pakwani ni shoga yangu ambaye ni shoga yangu. Sasa wewe nao unapokuja kuniambia toka siku ile mdogo wangu, mimi nilikuwa najua muda sana, lakini sasa nikashindwa jinsi gani nianze kukwambia. Na je, ningekwambia ungeniamini? Na siku zote nasema mapenzi ya watu wawili mimi siwezi kuingilia. Unaona? Yaani mimi ile mwanzo nimeshindwa kukwambia kwa sababu wewe ni mdogo wangu na yule ni rafiki yangu. Nikashindwa nianze wapi nimalize wapi. Kwa hiyo huyo mtu sasa hivi kama ni kweli kama anavyosema hayupo kweli, kashauri kwa mkewe sasa hivi. Kule watu wanapika, wanapakua. Wewe unamuona kwako hapatikani sasa hivi, kashauri kwa mkewe. Na mimi mwanzo nilivyokuja kusikia sikia nilitamani kwambie mdogo wangu huyo mwanaume ni wa mtu, lakini sasa nikasema mapenzi na watu wawili. Nikija kukwambia labda utasema labda dada mimi hataki niishi na mwanaume, labda dada mimi anaona labda na faidi. Nikasema hapana, ngoja tu nikuacheni, ipo siku wewe mwenyewe utakuja kunitamkia. Lakini sasa yule mtu ni mume wa mtu, mdogo wangu.
Sio kuniambia dada, mbona kuniambia?
Ndio maana nakwambia, yaani nafsi ilikuwa nataka, roho haitaki, kwa sababu wanasemaga mapenzi ni ya watu wawili, mdogo wangu. Kwa sababu mimi hata kama ningekwambia wewe huyo mtu ni mume wa mtu, usingeniamini, ungesema labda dada anataka kunigombanisha, dada labda huyo mtu anamtaka. Na mimi ndio maana nikaamua nikuacheni na nyinyi wenyewe pale, mimi siwezi kugombana kwa sababu nimefika pale watu mnapendana, watu mmeshikana hapa, mara mmefanya hivi. Na wewe mwenyewe unakuja hapa na kwambia, kaniambia bado yupo yupo sana miaka buku, nifanyeje? Nikasema ngoja nifunge bakuli langu. Kwenye tui lazima maji yataka peke yake na tui kataka peke yake. Kwa hiyo mandhari mwenyewe umekuja hapa kwa miguu yako, umetamka kwa mdomo wako, na mimi nimeona bora nikwambie hivi, ukae ukijua kile kitu kilikuwa cha wenyewe na nahisi kisharudi kwa wenyewe mazima. Kwa hiyo hapo ujue wewe kama ni kunyoa, kama ni kusuka, hiyo mdogo wangu ni juu yako. Hata mimi hapa sasa hivi sijui nikusaidieje, na ndio tumbo kama hilo.
Tunafanyaje?
Baraka, mimi ukinifanyia hivi.
Hey.
Ungeniambia dada yangu.
Unanilaumu bure kwa sababu nyinyi wote ni wangu. Rafiki yangu yupo hapa na wewe upo hapa. Ningefanyaje? Nikaamua niwaachie ninyi wenyewe mpambane. Kwa kuwa ushajua habari ndio hiyo. Kwa hiyo utajua wewe mwenyewe ufanye nini au uamue nini. Baraka ndio hivyo.
Ah, naona kimya kimezidi.
Au yaje tu sasa. Yaani mimi hapa nimekaa na pia sana safari yangu ya Zambia nilizotoka.
Zambi,
Kukutana na misukosuko mbalimbali.
misukosuko,
Baya mno njiani.
changamoto za madereva.
Na wewe popo sasa hivi unasingua mwanangu. Unajua fika mimi ndugu yako. Kila siku unapokwenda safari zako na kuagiza ndugu yangu niletee mchele, niletee angalau kiroba cha unga. Unajua kabisa maisha ya ndugu yako hapa nyumbani. Lakini kila siku na wewe naye kavu.
Kiukweli ndugu zangu mtanilaumu bure. Lakini kwa mazingira ya sasa hivi haya magari yetu ambayo tunaendesha, mabosi yote wamefunga vingamuzi.
Kwa sasa hivi inaonekana ni gari ilipo.
Yaani gari itakaposimama na kubeba mzigo inaonekana.
Inamaanisha kwamba kila gari sasa hivi imefungwa TV, si ndio?
Yaani gari zote zinabeba mzigo. Sio kama na wakejeli ndugu zangu, lakini ukweli ndio huo. Lakini hata hivyo, kwanza nimefurahi kukutana, lakini sio siri, mimi hapa nina shida na ndugu yangu Baraka, kwa sababu nimeenda pale alipokuwa anaishi amehama, na isitoshe hata namba yake sasa hivi sina. Kwa sasa nilikuwa naomba mnisaidie kama mna namba yake, najua nyinyi ni marafiki zake wa karibu sana.
Eh bwana mimi namba ndugu yako nilikuwa nayo. Lakini kila nikimtafuta bwana yule simu haipatikani. Sijui labda amebadilisha, sijui vipi. Lakini labda muulize ndugu yako, labda atakuwa na namba anayejua yeye.
Namba yake ninayo.
Nisaidie brother, maana da. Brother, shukrani sana.
Ah, tupa na hiyo. Afu tena uje hapa kutafuta namba ndugu yako. Atukupi.
Brother, sio kama na wakejeli, lakini kiukweli namba yake sina. Lakini hata hivyo hapa mazai nimeipata. Nitamtafuta, nitajua wapi tukutane, tutaongea.
Shauri yako wewe na ndugu yako mtajua na wenyewe.
Ah, umeamini basi? Umeamini?
Yaani ujue kitu nachokiona hapa ni mke wangu kweli, lakini siamini kwa hii picha ambayo naiona hapa kuwa anaweza kunifanyia kitu kama hichi.
Ni yeye, na mimi nilijua tu, ningeongea kwa mdomo usingeniamini. Ndio maana nikatumia kumpiga picha na kukuletea wewe kaka mkubwa.
Hivi vitu anavyofanya, yaani mke wangu anavyonipenda mimi leo anafikia hatua kudiriki. Alafu chingine, huyu ni rafiki yangu ambaye anafanya naye mambo haya.
Kumbe unamjua?
Ni rafiki yangu anaitwa Baraka.
Na ni jamaa yako kabisa.
Yaani nahangaika mimi, nataabika mimi mchana usiku, jua lote la kwangu, ili nipate chochote kitu nende nikamsaidia mke wangu, tule wote tufurahi, mke wangu enjoy.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo hii anafikia hatua ananisaliti, anafanya vitu kama hivi.
Ndio maana nakwambia usije ukamwamini mtu. Yaani kama ndo wanawake usiwaamini kabisa kabisa.
Bwana, sikia, mimi nashukuru, mimi najua unanipenda na unapenda maisha yangu mimi na jinsi ninavyoenda.
Mimi najua unamjali. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana yote umeyafanya kuja kwa niaba ya mapendo yako.
Ndio.
Bwana ndugu yangu, mimi nashukuru sana, ila simu yako Au unachopenda nikwambie wewe unisaidie ni simu.
Ndio. Eh.
Niache hii simu niende naye ili nikakamilishe ushahidi wangu.
Ndio.
Nitakurudishia hii simu yako.
Basi haina noma kaka.
Bali poa, taona.
Mimi nakukubali. Haina noma.
Brother. Vipi?
Fresh.
Sijakuzoea hivyo lakini.
Wewe umenizoeaje?
Mimi brother nimekuzoea tukiwa tunacheka tunafurahi. One time moja nimekuzoea na shemeji yangu. Iko wapi shemeji yangu?
Je, nikwambie kitu. Unajua mapenzi ni kitu kibaya sana pia. Yaani mapenzi wewe ache kama alivyo. Yanaonitesa mimi ni mapenzi.
Mapenzi?
Yaani mke wangu mimi anafikia tu ananisaliti mke wangu.
Mke wako kusaliti?
Yaani alafu mtu ambaye ananisaliti anachukua mke wangu. Ni rafiki yetu wa damu.
Rafiki yetu wa damu? Ah, wewe usilete mambo kama hayo. Rafiki yetu wa damu kivipi? Hakuna chukua chukulia vipi?
Yaani Baraka, Baraka wa kutembea mimi na mke wangu, Baraka, Baraka.
Baraka?
Huyo hapo. Angalia picha zao.
Kwa hiyo umechukua maamuzi gani?
Unaona jinsi walivyokaa kaa?
Nimeona brother. Umechukua maamuzi gani eh? Umechukua maamuzi gani? Wewe upo, mimi nipo.
Sikia, mimi mtoto wa kiume. Alafu maamuzi naenda kuyaamua mimi ni ya kiume. Yaani ya ngingingi, yani unajua nini?
Naelewa brother. Sawa, kwa kuwa ushachukua maamuzi, amua unapoamua. Lakini kwani kuna nini bwanangu? Mbona mimi naona sielewi kila kitu kero, yani kero. Na la buku. Chizi baka chizi. Kwa hiyo
Sikia mwanangu. Haya maisha, ngoja mimi nikalimalize hili jambo.
au vipi?
Eh.
Nini? Na nini? Kila kitu kero.
Odi. Odi.
Karibu. Shemeji huyo.
Yaani shemeji yako.
Safi.
Za masiku.
Nashukuru Mungu tupo.
Upo?
Nipo.
Maana mrejea.
Amerudia jamani kijijini jua. Wewe acha tu.
Muda sana. Nipo na mwenzio bwana.
Dada huyo. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Baba Hamisi. Wewe Baba Hamisi wangu. Wewe ugani leo? Wewe acha tu.
Ah, brother.
Hala wewe baba.
Baraka. Baraka, kumbe upo hapa. Ili hata kile kipindi ulichoniacha na ujauzito wako, akatokea mume wangu hapa akawa yupo tayari kuulea ule ujauzito, lakini bahati mbaya ilipofika miezi 6 ujauzito ulitoka.
Lakini nilikuwa na
Nakuuliza unajisikiaje? Yaani rafiki yangu tunaishi wote vijiweni, unanichukulia mimi mke wako sio? Unanichukuliaje mimi? Baraka, umeamua kunifanyia uharibifu nyumbani kwangu, sio? Mimi sinaongea nawe Baraka. Yaani tunafanyia vijiweni na bwana. Eh? Baraka. Baraka, pesa siku mimi tunakutumia mke wangu na gharamia. Hapo mtoto mbuzi. Eh? Nifanyie upuzi. Mimi mke wangu na gharamia kila siku. Niache, nakuomba, nakuomba niache. Nakuomba niache.
Subiri kwanza basi. Brother.